Serikali imepeleka miundombinu ya maji katika shule mpya ya sekondari ya Mswakini iliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha, ambayo ilishindwa kupokea wanafunzi kutokana na changamoto ya maji katika eneo hilo. Mradi huo wa maji unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 utahudumia wananchi wa vijiji viwili ambavyo ni Mswakini pamoja na Nafcon. Akipokea baadhi ya mabomba hayo, mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari amesema kuwa serikali inatambua hali ya upungufu wa maji inayowakabili wananchi wa Monduli inayosababishwa na ukame, hivyo kwa sasa inatekeleza miradi mbalimbali ya maji kuondokana na changamoto hiyo.
Leo tumepokea mabomba hapa ambayo ni bachi ya kwanza ambayo inakwenda kutusupply kilomita 30 kwa hapa Mswakini, lakini hali kadhalika kule Nafco. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu tunaiona dhamira ya serikali kupitia Wizara ya Maji na taasisi zake, na leo hapa ni ushahidi wa kutosha kabisa. Tuko kwenye huu ukame, lakini nyuma yetu mnaona mabomba, na kama mlivyosikia kisima kimeshachimbwa hapa Makuyuni na kimetestiwa na maji ya kutosha na unganishwa kuja hapa. And this is the first batch. Bado mabomba mengine yako wapi? Yako njiani kuendelea kuja. Kwa hiyo hapa Mswakini, mahali ambako serikali imetoa fedha tumejenga shule mpya ya sekondari hii, na kule Nafco mahali ambako serikali imetoa fedha kujenga kituo cha afya na sekondari pale. Manake hadha ya maji tunakwenda kuepukana nayo ndani ya kipindi kifupi kijacho. Kwa hiyo niwatie moyo wana Monduli na Watanzania kwa ujumla wake kwamba serikali hii ya awamu ya 6 inatambua ukame wa Monduli na ina address ukame wa Monduli. Kwa hiyo nalosisitiza tu ni usalama wa mabomba haya hapa tunakoyashusha, kwa sababu this is money, hii ni hela ya Tanzania. Tunaona kwenye document hii mamia ya mamilioni. Kwa hiyo tuyatunze, tuhifadhi vizuri, na mhandisi mtakapoanza kazi hii kimbizwe vizuri, ili watu wa Mswakini waweze kupata nini? Kupata maji.
Mkoa tuna vijiji ambavyo havina huduma rasmi ya maji 58. Sasa tunakwenda kupunguza vijiji viwili ambavyo vilikuwa havina huduma rasmi. Matazamio yetu ni ikifika mwaka 2025 tuwe hatuna vijiji ambavyo havina huduma rasmi, na tufikie ile azma ya kumtua mama ndoo kichwani ambayo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kwamba tuwe tumefikia 85% ya upatikanaji maji vijijini.
Ambapo serikali ya awamu ya sita iliipatia wilaya ya Monduli fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari na kituo cha afya. Changamoto ikaonekana katika vijiji hivyo hakuna maji. Ndio hapo waziri wa maji akaelekeza tutafute chanzo kwa ajili ya kuvipatia huduma ya maji vijiji hivyo. Tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeshachimba visima na tumeshapata maji. Tumefanya usanifu kwa ajili ya kuweza kupatia mahitaji ya mabomba yanayohitajika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya mabomba haya ni kilomita 30. Kwa hiyo kilomita 20 itakuwa ni kwa ajili ya kijiji hiki cha Mswakini ambapo itajumuisha vijiji viwili, Mswakini juu na Mswakini chini. Na mabomba kilomita 10 itakuwa kwa ajili ya kijiji cha Nafco.
Tunafurahi sana, tunamshukuru mkuu wa wilaya ndugu yetu Joshua Nassari, tunamshukuru injinia wetu pamoja na wataalamu wote. Leo tunapokea mabomba hapa mengi kabisa ya kutosha kusambaza maji kwa ajili ya sekondari yetu kuendelea kutoa huduma stahiki. Kiukweli tunashukuru sana, sisi tuna furaha. Ukiangalia jiografia ya maeneo haya ni kame kutokana na maji kupatikana kwa hali ya ugumu maeneo ya mbali, tena hakuna uhakika wa kuyapata maji, lakini leo hii tunafurahi sana.